Anaweza zima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ya Yesu haikuzimwa, mamajusi wakakuja wakitoka mashariki, wakamwambia Herode, wapi aliyezaliwa mfalme wa wafalme? Kwa sababu tumemwona, tumeona nyota yake, tumeiona ikitokea mashariki, hata ndio tulikuwa tunaifuata na tumekuja hapa kwako, imekwamia mahali hapa hivi. Kwa hivyo tuonyeshe mfalme, show us the king, because we are looking for the king and we want to serve him, we want to worship him, we want to serve him. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme ikamfadhaisha sana. Mfalme Herode akafadhaika, akahangaika, akauliza ni nani huyo amezaliwa na mimi ndio mfalme? Mimi ndio ninaitananga hapa na wanaitika, hapa ndio ninakoana na wanakoa. Ni nani tena anazaliwa kama mfalme kama mimi? Because they thought that the king must come from the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. They thought the one who is going to be born was coming from the kingdom of Herod. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui yule anakuja atakuwa mfalme wa Yerusalemu peke yake, sio mfalme wa Judea peke yake, ni mfalme wa wafalme. Yaani ni mfalme wa wafalme, a king of kings. Yaani mfalme wa wafalme ambaye akiongea mapepo yanajikunja, akiongea wachawi wanajikunja, akiongea, haleluya, macho marefu anakunja mkia, akiongea wabeba majini wanakunja mikia, kwa sababu ni mfalme wa wafalme. Akahangaika, akawaita pamoja na waandishi wote, maprofeti wote, manabii wakaitwa, hata wachawi wakaitwa, wakaambiwa tuonyeshe ni wapi imeandikwa, mfalme ameandikwa atazaliwa wapi. I want to know because this thing is disturbing me. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakamwambia mfalme, imeandikwa. Geukia mwenzako mwambie imeandikwa. Imeandikwa. Atazaliwa Bethlehemu. Atazaliwa Bethlehemu. Na hata ako karibu kuzaliwa. Na hata saa hii ako hai. Na hata saa hii yako. Na alikuweko siku za kale. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Na hata saa hii yako. Yaani wakamwambia imeandikwa, imeandikwa ya kwamba atazaliwa Bethlehemu. Nimekuja kukuambia kile kimeandikwa, hata Herode akikataa, kile kimeandikwa kuhusu maisha yako, hata nyota yako ikizimwa, hata wakijaribu kuizima, kile kimeandikwa hakiwezi badilika. Hata wakijaribu kuangalia maisha yako wazime, kile kimeandikwa kuhusu maisha yako ni lazima kitimie. Hata wakusanyike hapo nje kwako, hata wakuje kukirita kirita usiku mzima, kile kimeandikwa katika vitabu za Bwana. Kuna vitabu mbinguni, maandiko inasema, na nikaona vitabu, nikaona vitabu na kitabu, nikaona vitabu na kitabu. Kuna vitabu huko mbinguni zimeandikwa rekodi kuhusu maisha ya Sylvia, kuhusu maisha yako, kuhusu maisha ya Akinyi, kuhusu maisha ya Njoroge, kuhusu maisha ya Otieno. Imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa. Na Herode hawezi akabadilisha kile kimeandikwa. Herode hawezi akabadilisha, hawezi akabadilisha. Hata wakati aliamuka na akasema watoto wote waletwe hapa, wale mavijana wamezaliwa juzi waletwe mahali hapa wachinjwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumpata huyo, kwa sababu huyo nyota yake, no one can mute the star. Hallelujah. The Bible says that he is immutable, he is eternal, he is omnipotent, he is omniscient. Hey! Praise the name of the Lord. He is omnipresent. He is everywhere. You cannot change him. He is the unchangeable changer. Unchangeable changer. Geukia mwenzako mwambie meet the unchangeable changer. Leo nimekuja kukuambia meet the unchangeable changer. Unajua watu sana sana wakiwa wameoa juzi juzi tu. Wakiwa wameoa juzi juzi. Wanaendanga Anaenda, acha nitumie mchungaji. Kwa sababu sitaki kutumia mtu hapa nisikie kesi. Bwana Yesu asifiwe. Then tunaenda pamoja. Meet my wife. Bwana Yesu asifiwe. Meet my wife. No. Unajua sasa, unajua ile LGBTQ pia ingeharibu maneno. Angekuwa amekumiti kitambo, lakini anajiuliza my wife tena. Ah, keti chini, keti mchungaji, asante. Pigia mchungaji makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo LGBTQ hii plus. Unajua, by the way kuna kitu kingine hukujua hapo. Iko LGBTQ plus. Hizo maplus hapo. Hapo maplus. Pia iko na maswali mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Q unajua inamaanisha nini? Queer and question. Queer. Kuna mtu queer hapa? Queer and question. Mtu ambaye haeleweki, haeleweki ni Mungu, mwanaume, mwanamke. Hivyo wanakuanga, wako wanakuanga, lakini hiyo haitusumbui sana. Na pia hiyo haifai kusumbua huyo, kwa sababu the King of Kings, nimekuja kukuambia meet the King of Kings. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu apostle ametusomea First Kings kuhusu Solomoni na kuhusu wamama wawili, alafu anahubiri kuhusu sijui wote hapo. Unajua kuna watu wanaendanga nyumbani bila kitu. Wanaendanga nyumbani wakisema haleluya, amen, haleluya. Umesomesha nini? Ah, leo hai. Leo Bwana. Ah, haleluya. Yaani leo nilibarikiwa. Na kwani mlisoma wapi? Ah, ngoja nikwambie. Hata mchungaji alikuwa anarukaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa si ninataka kujua mahali mlisoma. Sijui ni kama tulisoma sijui. Hii kitabu iko hapo. Ndio kwa mwenzako mwambie jua Biblia. Ili Yesu wa Tongareni asikubebe. Ninajua sio Yesu wako yuko hapa. Angekuwa Yesu wako huwa Tongareni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Tongareni mko, mumeacha Yesu. Hamtembea yule wetu hatuachani. Yule wetu si wa Tongareni. Wa Tongareni hapo Tongareni. Wetu hapo hapa. Na tuko na yeye, si hapo hapa tu. Na hata anatenda miujiza hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo wa Tongareni wacha abaki huko na hatutawaachia, hatutamwachia watu wa Tongareni because wanahitaji Yesu wetu. Yesu wa Mungu. Haleluya. Yesu wa Mungu. Yesu wa Mungu. Sema Yesu wa Mungu. Haleluya. Tuambia wa Mungu, si ni mwana wa Mungu. Na mwana nasikianga hapa kila mtu akisimama anasema mimi naitwa hivi Waitubo. Mimi naitwa hivi Yetubo. Mimi naitwa hivi Itubo. Kuonyesha hata wewe ni Itubo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni Itubo na tabia za Itubo zinafaa zikufuate. Kwa sababu wewe ni Itubo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hizi nafasi kufuata kwa sababu alikuwa mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ako na maono ya Bwana. Alikuwa na vision ya Mungu. Sasa naye mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu ni nani? Ni Mungu, kwa sababu si ni mwana wa Mungu. Basi ni Mungu, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Hebu chunguza kanyoka kadogo ukisema haka ni kadogo, rahisi niumiza. My friend, utalala Kenyatta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe venye hujaienda Nairobi, sasa ndio utaenda hiyo siku. Ukiwa ujisikii, ujielewi, kwa sababu umeguza kanyoka, ukikadharau. Leo huyu wetu ni simba wa Yuda na sisi ni tusimba. Sisi tuko hapo sasa. Sasa sisi tuko hapo. Sisi ni tusimba kwa sababu yeye ni simba wa Yuda. Na akingoroma tumapepo tunaogopanga. Yaani tunajikunja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kumalizia ibada. Niko karibu kumaliza. Leo siendi sana na leo apostle anahubiri sana. Hata leo ni saa 9. Leo nimeshika saa 9. Mbona unasumbuana na saa hivyo wewe? Unasumbuana na sana sana ukiingia kanisani. Lakini mkiwa huko mnakunywa kachai na mnabonga hata uangalii saa. Hata unashtuliwa na simu. Si ukuje ukamue ng'ombe. Oh. Lakini saa hii juu uko kanisani unaangalia. Saa yenye ulikuwa unaingia huku angalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukitoka kwa nyumba hata hukuangalia saa. Lakini penye tumeingia, imefika saa ngapi? Ah, huyu pastor anatukalisha kanisani bwana. Na hakuna kitu unaenda kufanya. Hakuna. By the way, unaenda kufanya nini? Nothing. Praise the name of the Lord. Afadhali kukaa katika nyumba ya Mungu. Daudi alisema kwamba yaani nilifurahia tu waliponiambia twende hapo. Kwa sababu hapo asubuhi tulikuwa tunafunzwa kuhusu pia altars. Altars, madhabahu. Hii ndio madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo unajitengenezeanga kwako, hiyo ni madhabahu nyingine, lakini hii ndio ya Bwana. Na maandiko inasema katika kitabu cha Deuteronomy chapter 12 verse 13 ya kwamba usijihadhari usitoe sadaka yako mahali popote unapoona. Usijihadhari. Unaona hiyo madhabahu yako iko kwa nyumba yako, usiambie watu watoe sadaka hapo, kwa sababu jihadhari usitoe sadaka yako mahali popote unapoona. Mpaka ukiona Ezekiel anahubiri kwa TV unatuma 200, na hapa kanisani unaleta 50. Wacha nione ile kitabu ilikuwa na sadaka iko wapi? Wacha utaona mbao, kumi, kobole, hauna aibu. Lakini Ezekiel umeshamtumia 200 tayari. Uko hapa na mapenzi yako. Umeshamtumia 200, niko online mimi siwaogopangi. Atanifanyia nini? The King of Kings is walking with me. Yesu ninayebeba sio wa Tongareni, sio wa Jesus, si wa Arsenal. Unajua nilisikia kuna Yesu wa Arsenal. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ninabeba ni Yesu wa mbinguni, Yesu Kristo. Ai, sina shida hata ukijiita Yesu. Kwani unafikiri kuitwa Yesu ni kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina shida. Ukienda kwa Wayahudi ni wengi wanaitangwa Jesus. Ni common name. Inategemea ni Jesus mgani. Hata in the name of Jesus. Mpaka shetani anakuuliza ni shetani gani wa Arsenal? Au Arsenal ni wetu. Kuna ni watu gani huyo watu gani ni wetu? Unasema Yesu mgani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakemea mapepo ni lazima useme Jesus Christ. Sema Jesus Christ ama Yesu wa Mungu. Haleluya! Yesu mwana wa Mungu sio wa Daudi. Wachana na Daudi, tutaongea kuhusu yeye baadaye, lakini wacha tuongee kuhusu Yesu mwana wa Mungu. Biblia inamuita wa Daudi because there is a covenant. Yes, there is a covenant of God with David that his throne will be there from generation to generation. Kuna covenant nne ambayo hufai kusahau. Number 1 inaitwa Abrahamic covenant. Uko na mimi sasa? Abrahamic covenant. Na ya pili ambayo sitaongea kuhusu sana inaitwa Palestinian covenant. Ya tatu inaitwa Davidic covenant. Ya nne inaitwa New. Bwana Yesu asifiwe sana. New covenant inabebwa na hizi zingine zote. New covenant hawezi survive na new covenant without the old, without the Abrahamic. Wewe ni wa nani sasa? Unajiita wa nani wewe? Juu Yesu mwenyewe ametoka kwa lineage ya Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, he came to connect her. Alituhurumia sana, akakuja kutuunganisha na hiyo covenant ya Abraham, ili angalau kuitanisha na Abrahamu, kwa sababu Abrahamu ako na covenant moja inasema ya kwamba I shall make you a great nation. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Great nation. Na uzao wako hautakuwa unahesabika, kuonyesha kuna uzao utakuwa wa tumbo, lakini utajiitanisha na Abraham kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapossess hizo baraka. Kama uko hapa na bado umeunganishwa na kitovu ya manyanya wa kitambo. Unajua kuna watu wanakaanga wanasurvive na kitovu. Hawajaitenganishwa na kitovu. Wanasurvive na kitovu. Ulizaliwa lakini haukupata anaitwa aje huku kwenu yule mtu wako nasi mama akizaa? Mnamuitanga mkunga? Ni mkunga ama ni mkungu ama ni nini? Wewe tunamuitanga muisisha. Sasa huyo anaitwa mkunga. Kwa kisayansi anaitwa nurse. Let us call her nurse. Sasa hawakupata nurse wa kutenganisha mtoto na kitovu. Na nasi wetu ni Kristo. Na anatumia damu yake kama kisu ya kutenganisha.
Hebu toka we familia ya Ituko, sasa tunakutenganisha na maukoo ya ukoo. Mpaka saa hii kuna mama ambaye anaishingi akiwa connected na mama yake. Na mama yake anakuwa connected bado na mama ya kwake. Bado mama ya kwake anakuwa connected na mama ya kwake, hawajaijitenganisha. Na ndio maana unakaa maisha ya 19 something. Unakaa maisha ya huko 18 something. Kuna watu tuko 21st century na bado wanaishi 16th century kwa sababu wanaishi maisha ya shushu wa shushu wa shushu wa shushu wao. Juu hawajawahi jitenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajawahi jitenganisha. Sasa kama unakujaga kanisani vile unataka, utawahi tenganishwa na nani? Na damu ya Yesu ndio kisu ya kutenganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yaani neno la Mungu ndio upanga unaotenganisha. Neno hii ya Mungu. Sasa kama unaisikianga once per year, na ile wakati mwingine nilikwambia hivyo. Jifunze, geukia mwenzako mwambie jifunze kwenda madhabahuni. Hii ndio madhabahu ya Bwana. Na mahali hapa ndio kuna Mungu. Na kwa hiyo usitoe sadaka yako mahali popote unapoona, bali toa mahali nimeweka jina langu. Mahali nimeweka jina langu. Kuna mahali Mungu ameweka jina lake. Kama unaona na kudanganya, si usome Deuteronomy chapter 12 verse 13. Ili waje ushinde ukituma sadaka yako kwa TV, kwa redio, sijui huku kwenu redio inaitangwa aje ile mnasikizanga sana. Hata inaitwa Sulwe. Emona. Muria. Muria Radio. Muria FM. Mnatumia huyo mtangazaji, huyo mhubiri mtangazaji. Na hiyo kuna wahubiri watangazaji wanaenda kukaa behind the mic pale na anaanza kukuhubiria, alafu baadaye anakuambia tuma sadaka. Tuma sadaka kwa hii namba. Si mbaya, lakini wacha nikwambie hiyo si sadaka. Wewe mtumie kitu ya kutoa koo, lakini ujue hujatoa sadaka. Na kama unaiita sadaka, hivyo ndio umepotea. Hivyo ndio nyumba yako imekuwa ngonjwa. Hivyo ndio nyumba yako imekuwa na shida. Ni lazima utoe sadaka yako mahali Mungu ameweka jina lake. Si umeona tumeileta hapa mbele? Tumeileta hapa. Hapa ndio Mungu ameweka jina lake. By the way, mko na kacha mzuri. Nilikuwa nafikiri sasa mtatuimbia kale kwa wimbo tulikuwa tunaimba. Toa, toa sadaka yako, alafu kikapu inatembezwa. Toa, umtolee Bwana Mungu ulicho nacho. Mfalme akaletewa wanawake wawili ambao walikuwa na shida, walikuwa na kisirani, walikuwa wanagombana. Mmoja ni mwizi, mwingine ni halali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja ameibia huyu, mwingine ni halali, ameibiwa. Kuna yule ameibiana na kuna yule ameibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wewe ni mfalme, na hao wamama wote walikuwa wamejifungua watoto vijana wote wawili, na mmoja alikuwa amejifungua 3 days ago na akalalia mtoto wake kwa sababu ya uzembe na uovu aliyokuwa nayo na uchovu. Maybe alikuwa mchovu, si tumeona walikuwa wanaitwa makahaba, walikuwa makahaba. Maybe alikuwa hajangojea hata mtoto apone, akaendelea na hiyo maneno alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo akawa amechoka na akalalia mtoto wake na akakufa, na akaona sasa nimeua mtoto wangu, wacha. Juu alikuwa na uovu na akili yake ilikuwa divided na alikuwa amejaa shetani. Akachukua mtoto wa mwenzake na akamweka kifuani, na mama anaelewa mtoto wake. Akaamka usiku anyonyeshe mtoto, na alipokuwa ananyonyesha akakuta mtoto amekufa. Sasa akalala tu akifikiri mtoto wangu amekufa. Asubuhi ndio aliangalia mtoto wa mwenzake, akakuta hapana, huu mtoto ndio wangu bwana. Bwana ulichukua mtoto wangu? Mama akakataa, akasema hapana, huyu ni mtoto wangu. Na wote wakabishana, na ikawa ni kesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla uchoke, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambao unachokanga na neno lakini huwezi ukachoka na miziki ya huko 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 mnaimbanga sijui wapi. Sio mnaimbanga huko na maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Bo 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 Uko na maswali mengi, si kama hiyo. Lakini nilisikia kama hiyo. Yaani nimesikia tu manyimbo zingine zikanishangaza. Lakini wachana na. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana. Waimbaji wa huko kwetu Ukambani wanaimba badala ya kuimbia Mungu, kumtukuza Mungu, kuimba nyimbo ziko na ushuhuda, sasa wanaimbia mashida yao. Oh, nikakutana na shida, nikakutana na shida. Sasa shida ni sawa, ulikutana nayo. Unaimba ukiimbia mashida yako, unayasifu aje hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Imba ushindi wa Bwana. Toa ushuhuda katika wimbo wa Mungu ambaye vile amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji mlio mahali hapa na mtaenda mbali, Mungu awasaidie sana. Amen. Glory to the Lord. Niko karibu kumalizia, namalizanga hivyo tu. Najua usimalizie hiyo neno sasa. Namalizia hata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla nimalize, huyu mama amelalia mtoto wake na amenyakua mtoto wa mwenzake. Kwa hiyo mama ambaye amenyakuliwa mtoto anasikia uchungu sana, kwa sababu anaona mtoto wake akinyonyeshwa na mama mwingine. Hakuna kitu chungu kama hiyo, kuona mtoto wako anasaidia mwingine, kuona mtoto wako anaita mwingine mama, kuona mtoto wako anaita mwingine baba. Lakini wazee wa siku hizi hawajali, bora tumbo zao zinakula. Kuona mtoto anaitana mwingine ndani, haimshtui sana. Mama ndiye anasikianga uchungu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Anasikianga uchungu mwingi sana. Kuona mtoto wake anaita mwingine mami, ananyonyeshwa. Na wakati ninaongea kuhusu mtoto saa hii, sasa naongea kuhusu muujiza wako. Hata ukiota, ukiletewa kwa ndoto, ati umeona mtoto maybe ukinyonyesha kijana, ama umeona ya mtoto tu ukiwa umeshika mtoto mzuri kwa ndoto, jua ya kwamba hiyo ni muujiza. Kama kuna mtu alikwambia hiyo ni uchawi, kama ni majini, amwambie wewe ni nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo inakuanga ni muujiza. Kwa hivyo sasa wakati naongea kuhusu mtoto hapa, naongea kuhusu muujiza wako. Naongea kuhusu muujiza wa huyu mama. Anasikia uchungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakaamua wacha tuiweke kama kesi, wacha tuende kwa mfalme ili akatuamurie mtoto ni wa nani. Na wakaenda kwa Solomoni, naye Solomoni alikuwa amejaa upako, alikuwa amejaa neema. Tunahitaji watumishi ambao wamejaa upako, wamejaa neema, watumishi ambao wanachaji, watumishi wako able kuchukua muujiza wa mtu amrejeshe. Wakamwambia hii haitaenda na giza, hii haitaenda na mchawi, hii haitaenda na mganga, hii haitaenda na huyo mtu mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajaji, akajaji, akasema, akawasikiza wote wawili wakibageni, wakiongea. Ai, akaona hii kesi ni ngumu. Yenyewe ni ngumu, juu juu hawa mama wote wamezaa. Ukiangalia matiti yao yote inatoa maziwa maziwa. Yenyewe hawa mama wamezaa. Sasa mtoto ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaamua akasema, aha, haya ndugu na argue, haina shida, niletewe kisu, niletewe kisu hapo, niletewe upanga. Akaletewe upanga. Alipoletewa upanga, akaambia soja, fanya hivi, chukua huyu mtoto na wana katikati. Kila mama aende na kipande. Sasa hata kama wewe usingefanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu hapa kesi imekuwa ngumu. Haya wagawane. Kumbe ni Mungu anafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ni Roho wa Bwana ameongea ili mama apate muujiza wake, arudishiwe kilichoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama akasema hapana, aujuae mtoto uchungu wa mtoto ni mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Aujuae uchungu wa mtoto ni mama ama ni mzazi? Ni mzazi. Lakini kuna wazee wengine hawasikiangi. Yaani vile unaona wanabeba familia yao ni kama hakusikia uchungu. Anaweza sikia. Na especially kama wewe uliachilia akaenda kulelea kuzalia kwingine, usikiangi. Lakini wacha nikwambie, mimi nasikianga, mimi ni mzazi, nasikianga uchungu wa mwana. Na ninajua kuna wazee wetu hapa wale wako under this shade, hawa wanasikianga uchungu wa mzee.
Wanasikianga uchungu wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mama akahisi uchungu, akasema hapana, sitatazama mtoto wangu akichinjwa, sitatazama mtoto wangu akiuawa, hataweza kuuawa. Akasema hapana, mfalme, wafanya kumpatia huyu mtoto, afadhali nimuonange akiwa hai, akiwa ananyonyeshwa kwingine, afadhali tu nimuonange, lakini mpatie tu mtoto akae na yeye, kwa sababu sitavumilia kuona akiwa ameuawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndio uchungu wa mzazi. Huyo ndio uchungu wa mtu ambaye anapoteza muujiza wake. Uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Solomoni mfalme akaangalia akaona huyu ndiye mama ya mtoto huyu. Mwingine alikuwa anasema chinja, wewe maliza tu. Ah, tukae hivyo zote. Hiyo ni roho ya uchawi. Wachawi wanasema tukae hivyo zote. Wewe poteza hiyo gari, wewe poteza shamba, wewe poteza nyumba, tukae hivyo. Wachawi wanakuanga hivyo, hakuna mchawi ako na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu hawezi kubali waendelee kuwa na kitu, kwa sababu kazi yao ni ku bring others down. Wakijaribu kuvuka anakurudisha. Mtoto akijaribu kusoma anamrudisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema yangu haitaenda. Hawataweza watoto wangu. Hawataniweza. Yangu haitaenda. Amen. The very evil woman who was an harlot and was a murderer, she killed her own child. Bwana Yesu asifiwe sana. And she was also a thief. She has stolen a child of a mother. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema wacha wawe tukae hivyo zote, roho ya uchawi. Hatutakaa kama wewe mchawi. Inua mkono wako tutangazie mchawi. Mchawi hatutakaa kama wewe.
Mchata kama
Unaogopanga ama uko hapa? Inua mkono wako. Ukikaa karibu na mtu ainue mkono wewe, kutoka hapo tafadhali ukuje huku. Kuna viti ziko empty huku. Usikae na mtu dangerous. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema yangu haitaenda.
yangu haita,
Watoto wangu hawataenda.
watoto wangu hawata
Tunawatangazia, hatutafanana na nyinyi, tutafanana na Kristo, tutafanana na Jehova, tutainuliwa, tutafanana na neno la Bwana linasema tutakuwa juu.
watanga.
Tuseme na sauti kuliko mimi, tutakuwa juu na sio chini, tutakuwa juu na sio chini, tutakuwa vichwa na sio mkia. Watoto wetu watakuwa juu na sio chini.
Watoto wetu watakuwa juu na si chini.
Yule anaongea hayo maneno inaendelea kutendeka. Unafikiri hatufanyaji maneno ya mzaha, ni kuongea na inatendeka, ni kuongea na inatendeka. Yesu wetu ni mkuu na wa kuogofya, huwa anaongea na anatenda, anaitwa Simba wa Yuda. Hey! Aliye mkuu na wa kuogofya ako mahali hapa, na anasema ya kwamba sitangojea kuona ukitishiwa, sitangojea kuona ukiangamizwa, sitangojea kuona boma yako ikimalizwa, sitangojea kuona ukimaliziwa ndoto zako, sitangojea kuona maono yako yakichimbiwa chini.